Almu'minu yaltamisu li akhihi ila 70 udhra, Muislamu anatakiwa ampe udhuru na sababu 70 ndugu yake Muislamu. Yani mathalan ndugu yako Muislamu amezungumza jambo, amefanya jambo, unatakiwa lile jambo ulipe sababu 70, ulipe udhuru ambazo ni 70. Yani maana yake katika hizo nyudhuru ambazo ni 70 zote unadhania kheri kwa ndugu yako Muislamu, ili mradi tu isipatikaniwe ile suu dhanni, kumdhania vibaya. Anasema idha sami'ta min akhika kalimatan, unaposikia kutoka kwa ndugu yako neno fulani, au la hatta minhu harakatan, au ukahisi mdomo wake umecheza wakati mko pamoja na yule ndugu yako, awilhu ila alkhairi, geuza ile haraka yake au lile neno lake ambalo alikuwa akilizungumza katika upande wa kheri. La tuawiluhu ila shari, usilitafsiri na kulielekeza lile jambo katika shari. La tad'a majala lishaitan, usijaribu kutoa nafasi ya huyo sheitani. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na ndugu yako mnaongea, wakati mnaongea kuna neno fulani akalitoa, lakini maal asafi shadid haukulisikia, lakini umeona ule mdomo ukicheza. Usitafsiri dhana mbovu juu ya ule mdomo wake kucheza, ukasema ya kwamba hapana, huyu jamaa yaonekana amenitukana kimoyomoyo, amenitukana kisirisiri, mbona mdomo umecheza halafu sijasikia chochote? Namuuliza, vipi, umesema nini? Asema hakuna kitu bwana, tuendelee kuongea tu, ni mambo ya kawaida tu. Unatakiwa umpe udhuru, unatakiwa ile tafsiri iwe ni tafsiri njema, umdhanie kheri. Huenda kuna neno ambalo labda alikuwa sistahiki kulisikia, halinihusu, ndio maana akaamua kunyamaza. Mdhanie mwenzako kheri. Qala Muhammad ibn Sirin, amesema Muhammad mtoto wa Sirin, idha balaghaka an akhika shay'un, inapokufikia wewe kutoka kwa ndugu yako chochote, faltamis lahu udhran, mtafutie sababu, mtafutie udhuru. Fa in lam tajid, ikiwa hautotafuta udhuru na sababu haukupata, fakul, sema la'allahu udhra, huenda ikawa huyu bwana ana udhuru. Mathalan, umekwenda kwa ndugu yako, una shida yako binafsi, ukamwambia ndugu yangu, we, nimekuja na matatizo kidogo na sijaona mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia isipokuwa wewe. Nina shida ya 10,000, naomba unisaidie insha Allahu taala, mwisho wa mwezi nitakurudishia 10,000 yako. Yule bwana akakwambia kweli, lakini leo ndugu yangu sina, ila kesho saa 7 insha Allahu taala tutakutana msikitini, nitakupa 10,000. Ukawa una hamu na ghamu, shida yangu imekwenda kutatuliwa, sio? Umekuja saa 7 hapa, Allahu akbar, imamu ana swalisha, unaangalia kulia, unaangalia kushoto, unaangalia nyuma, unaangalia mbele, yule jamaa ufanye nini? Humuoni. Watakiwa uweke dhana ya kheri katika moyo wako, mpe udhuru, si bure. Yaonekana hapa huyu bwana kuna sababu imemtokea, ndio maana ameshindwa kufanya nini? Kufika. Mdhanie kheri. Lakini leo kwa sababu ya suu dhani ambazo tupo nazo katika nyoyo zetu, nini kinachotokea wakati huo? Huyu jamaa alikuwa kama hataki kunipa, si angeniambia tangu jana bwana, ananiletea ushenzi gani na ujinga gani? Mimi nina hamu, najua shida yangu imetatuliwa, matatizo yangu nimeyamaliza. Leo naja hapa amenifanya mimi naja hapa sikutani naye. Bwana mshenzi kweli kweli. Sasa umezungumza kila aina ya uchafu, haukuacha kitu, haukubakisha. Waingia kwako nyumbani pa yule bwana akufata mpaka nyumbani, agonga mlango. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Nani bwana? Fulano. Oh, vipi shekhe?
Alhamdulillah, ndugu yangu, samani sana, nilipata dharura, mtoto wangu alianguka ghafla, nikamkimbiza hospitali, ndio maana nilishindwa kuwepo msikitini. Angalia, umezungumza machafu na ujinga, kumbe jamaa yuko hospitali anafikiria ile ahadi ambayo umeahidiana, anakutolea 10,000 anakupa. Sawa shekhe, inshallah. Haya bwana, huyo enda zake. Mjinga ni nani? Ni wewe ulomdhania vibaya ndugu yako Muislamu. Kule inapotokea tatizo kwa yule ndugu yako Muislamu, mdhanie kheri na umpe udhuru mbalimbali. Katika udhuru zako unazompa ziwe zote ni za kheri. Kaangalia kitabu kinachoitwa At-Tawbihu wa Tanbihu lil Asbahani, ukurasa ni wa 97.